Hour.
Gol lweti ni mbele sana.
Mr. Speaker, nimekaa sana kama sijaongea. Like say one week sijaongea kwa media. Kwanza I think jana nili launch podcast yangu
Inyo bwana siasa ni
ya show yangu, na kwa wale wote wenye walinisaidia, asanteni sana marafiki wangu. Hiyo kitu ilikuwa gharama mingi. Nilikuwa nadhani tu ni kitu normal juu kitambo sikuwa na kitu yoyote, nilikuwa natumia ya bosi yangu, lakini niliona inafuata mimi nilikuwa na vitu zangu, ni port vitu zangu kama mimi. So I think hiyo kitu ilinikula pesa sana. I think kitu kama 400,000 sio rahisi, lakini saa hii niko sawa, niko na kila kitu I think yangu. So nikifanya nafanya kama yangu. So kwa wale wote wenye walinisupport, asanteni sana. Kwa wale wote wenye walikuwa nayo
Tupige makofi kwa hiyo nini,
na wakaninyima.
hiyo improvement. Iko sawa.
Mahali penye unafanya kazi
Tupige makofi jamani.
okiti potee na isemekane tu ni wewe tu ndio umechukua na hujafanya nini na hujachukua juu ulikuwa nayo ukafanya nini?
Utajua hujui.
Baada hiyo kitu yangu sio jokes, ni kitu yenye iko serious. Niko na followers 7.3 million.
Bwana para ng'o rach gino.
So in case niweke kitu yako itaenda kila mahali.
Jina.
So hiyo kitu itatusaidia. I think hiyo yangu ndio iko ni moja tu huku Eastlando. Kuna ingine. So nitakuwa every Wednesday. Erokamano re.
Yeah. Tuma ingine mbele kamera.
Hiyo njugu unakula ya kuonjeshwa kama malaya, achana nayo Willy.
So I think ni yangu hiyo yangu tu ndio iko huku Eastlando. So bado iko tu hapo Landos Cafe and Lounge. Kwa hiyo hapo kwa hoteli yetu. So saa zingine pia hata kama sio siasa, tunapiga hesabu zetu za maisha zetu za kesho.
Za kesho. Yes.
Hapo chini pia kama uko Jacaranda pia unataka mahali pazuri pia ya kupumzika pia niko na hoteli yangu pia hapo chini. Ukitaka kuku, nyama, samaki, chakula mzuri.
Ng'ang'a.
Aluru.
Biriani ni
Fika tu hapo Omos Cafe.
Kienyeji.
Kuja tu utapata chakula mzuri.
Kitaka ng'ang'a.
Mr. Speaker, wacha tu niingie kwa siasa tu direct. Nimekaa sana sijaongea kwa siasa Mr. Speaker. Na nitaanza na Friday hii.